Mtazamaji, hivi ndivyo alivyoagwa aliyekuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa Marry Mkoka katika makaburi ya shule ya Kinzudi kata ya Goba wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam. Katibu mkuu wa UWT Phyllis Nyimbi aliongoza maelfu ya watu katika mazishi hayo.
Alikuwa ni mtumishi mwema, ni mtumishi aliyejitambua, ni mtumishi aliyefanya kazi yake bila kusukumwa, na alikuwa na uweledi wa hali ya juu, na alikitumikia chama kwa wepesi na kwa uadilifu, na alijitoa. Kwa hiyo ndio maana siku ya leo sote Chama cha Mapinduzi na jumuiya tunaye masikitiko makubwa.
Naye mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam Kate Kamba, wakati akimkaribisha katibu mkuu wa UWT, aliwataka wananchi kujiandaa vyema kabla ya kufikwa na umauti.
Tunachoomba kwetu tunaobaki ambao tumesalia, safari hii tutaipitia, lakini na sisi siku ile tutakapofumba macho, watu watoe ushuhuda mzuri kama huu kwa kuishi maisha mema yanayompendeza Mungu na wanadamu. Baada ya kusema hayo, tuendelee.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Kibamba Issa Mtemvu, wakati akiongea na wananchi, alisema Marry Mkoka alikuwa ni mwalimu, kwani mara nyingi hakuwa mchoyo wa elimu aliyokuwa nayo na aliweza kushauri mambo ambayo yalileta mtazamo chanya kwa maendeleo.
Wengi wamesema, lakini niseme inatosha kumwita mwalimu. Mara nyingi amekuwa si mchoyo kwa elimu aliyonayo, kwa jambo analofahamu jinsi gani aweze kukusaidia ili uweze mwisho wa siku kuleta muktadha mwema kwenye jimbo letu na maeneo yetu ya kiutawala. Nyakati zote ambazo pametokea hata na chaguzi, amekuwa ni mkweli, lakini amekuwa ni mtu mtenda haki wakati wote.
Ni mtu ambaye alikipenda Chama cha Mapinduzi, ni mtu ambaye alikuwa anatoa misaada yake, nguvu zake kusaidia Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile Marry Mkoka ni mtu ambaye alikuwa anapokea ushauri, anakaa na nyinyi anawashauri mapungufu, anawaambia kuna nini kwenye kata yenu. Lakini sisi kata ya Goba tuseme, tukiri mbele ya viongozi wetu, tumepoteza mtu ambaye tulitegemea kufanya naye kazi sana.
Ameshirikiana na sisi vizuri sana kuhakikisha tunapeleka mbele maendeleo ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia maendeleo ya serikali yetu. Kwa hiyo tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa. Tuseme Wanagoba wote tunapatwa na simanzi kubwa kuona dada yetu anaondoka, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa kuwa yeye ndio anayetoa, basi yeye ndio aliyemtwaa na jina lake lihimidiwe.
Marehemu aliweza kushika nyadhifa mbalimbali za uongozi kama ifuatavyo: Mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa, mjumbe wa Baraza Kuu la UWT Taifa, mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM mkoa wa Njombe, mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM mkoa wa Mbeya, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Njombe, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Mbarali, mjumbe wa sekretarieti ya mkoa wa Njombe, mjumbe wa sekretarieti ya wilaya ya Mbarali, mjumbe wa serikali ya mtaa Kinzudi Goba, katibu tawi la Kitongwa na mwisho mwenyekiti wa shirikisho la vyuo vikuu vya elimu ya juu mkoa wa Singida.
Marehemu Marry Mkoka alizaliwa Novemba 25 mwaka 1972 na kufariki Oktoba 4 mwaka 2022 katika hospitali ya Kairuki jijini Dar es Salaam. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Mtazamaji, ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini, pia like, share na kukomenti. Kutoka katika makaburi haya ya shule ya Kinzudi, kata ya Goba, manispaa ya Ubungo, jijini Dar es Salaam, mimi ni Michael Erasto.